Sio kama kuna watu wana imani hapa. Sipambane kurudisha watu waliokuacha. Sipambane kujipendekeza kwao. Kitabu cha Yeremia kama sijakosea, anasema Mungu atarudisha, atalazimisha mataifa na malango yako yatakuwa wazi, mataifa yapate kuleta baraka. Nakwambia ukijifunza kanuni hii ya kurudisha hatima yako, hutaomba kazi, hutaomba pesa, hutaomba watu wakupende, watajileta wenyewe. Maana kipawa ulicho nacho na hatima yako imepangwa. Kuna watu watakuwa pamoja na wewe, watajileta. Tena Mungu ataamuru walete mtaji, walete heshima, wamsaidie kaka yako, wamsaidie mdogo wako. Nakwambia hata kama wateja wamekuacha, usipambane kunyenyekea kwao. Kaa kwenye magoti, rudisha hatima yako, watakuja wenyewe Bwana, watajileta wenyewe Bwana. Hawaji kwa sababu wanakupenda, ila watakuja maana ulicho nacho kitawavuta waje kwako. Mtu mmoja anyanyuka aseme amen. Nakwambia leo Mungu akishuka hapa live kimwili, yani akakwambia Irene, wewe ni bosi, nafasi yako ni ile. Akashuka Neema, nafasi yako ni ile. Ukaonyeshwa ile nafasi, utasema nilikuwa nafanya gani siku zote? Lakini kwa sababu hatuna macho ya rohoni, tunabaki kung'ang'aa. Lakini nataka nikwambie, madam Mungu anaachilia mafunuo haya, lazima utaenda level yako. Lazima utaenda level yako. Ile familia iliyoonekana itakayenyanyuke ndio itakaonyanyuka, maana wanachokibeba kimezima lakini kitawaka. Hebu sema nachokibeba kitainuka kwa viwango. Shule kijana aliyeonekana katajwa majina anaweza kumbeba mama yake, kweli ataweza kujenga, kweli ataweza kuoa? Ndiyo, ndiye atakayeoa na ataleta mwanamke mzuri ambaye kila mtu atasema kwenye huo mtaa, fulani amepata mke, fulani amepata mume, fulani mama fulani amepata mwali. Wako wapi watu watatu wanaosema kinachokibeba lazima kitazaa matunda? Nani ukasema ela? Sema fire. Sema fire. Mguse mwenzako mwambie hakika sitakufa. Nitaweka historia kwenye hii familia. Sema sitakufa. Sema kama ni mama, kama ni kijana, sema hili tumbo alijabeba mazezeta. Sema alijabeba walevi. Sema uzao wa mama alijabeba walevi. Sema sijazaa watu ambao wanachanganyikiwa. Sema nimezaa mashujaa. Sema kwetu ni mashujaa. Kwetu hakuna walevi, kwetu hakuna malaya, kwetu hakuna wasabangi, kwetu hakuna watu ambao wako ovyo ovyo. Robo shaka. Angalia, kuna watu watatu, kuna upako unashuka ndani yao, kuna nguvu inashuka ndani yao, kuna anointing inashuka ndani yao. Sema fire. Sema fire. Tumoja punga mkono kama unaamini nguvu zilizoko hapa. Yesu. Sema amina. Sema amina. Sio tu amekuvalisha fadhila aibu, ila pia mstari wa 10 angalia. Anasema hivi, anasema amenibomoa na kung'oa tumaini langu kama mti. Uliyemtumaini kuwa atakuwa faraja au baraka, anamuondoa. Yamkini kaka au dada au bosi au mwalimu au mume au mke au ndugu fulani. Na sio ajabu uliwahi kupanga nao mambo fulani ya baraka, lakini hawapo tena na wewe. Na wakati mwingine unapatwa na hasira na jakamoyo na kuwalaumu na kusema akae tu fulani. Kwa hiyo kinachotokea, shetani akitaka kumaliza hatima yako, anasema Ayubu hapa, ameng'oa tegemeo langu kama mti. Yaani kwa mfano, unayemtegemea wa msaada kwako, labda mke, labda mume, labda sijui mchumba, labda sijui mchungaji, labda sijui nabii, labda sijui ni nani, au labda bosi fulani, au mtu fulani, au wateja fulani, ndio unaowategemea kwamba fulani ameniahidi akileta naye nitavuka, mama ameniahidi akileta nitavuka. Jamani, moja mbili. Kuna watu kuna namna fulani uliwategemea wakuzunguke kwenye maisha yako. Ayubu anasema shetani akitaka kumiliki hatima yako anawang'oa wale watu, unabaki mwenyewe. Uliowategemea wanakuwa sio msaada tena. Nataka niseme mti uliong'olewa tunaotesha kwa upya leo, tunaotesha kwa upya leo. Oribo shanda, aliyekuahidi kazi arudi akupe kazi, aliyeandaliwa akupe mtaji arudi akupe mtaji, aliyeandaliwa abebe kipawa chake arudi abebe hicho kipawa, aliyeandaliwa ambebe kijana wake arudi ambebe wa kijana, aliyeandaliwa support biashara yako warudi wasapoti biashara yako, walioandaliwa support huduma yako warudi wasapoti hiyo huduma, walioandaliwa mtetee mume wako kwenye kazi.
Wainuliwe kwenye kazi wamtetee mume wako. Walioandaliwa wampe mume wako kazi, huko huko wampe kazi. Mtu mmoja anyanyuke aseme amen. Mtu mmoja anyanyuke aseme amen. Angalia mtu amekaa, mtu mmoja anyanyuke aseme amen. Sema amen, ishara ya kwamba iwe hivyo. Iwe hivyo.
Kwa hiyo unachotegemea adui anang'oa. Kama ni kazi ulikuwa unategemea, adui anang'oa. Kama ni ndoa ulikuwa unategemea, adui anang'oa. Kama ni mke ulikuwa unategemea, mwanamke anageuka na kuwa mwiba. Kama ni mwanaume ulikuwa unategemea, anageuka na kuwa mwiba. Unashangaa nakwambia naoa, sina time na wewe tena. Kama ulikuwa unamtegemea fulani, wanageuka. Sikiliza, usiweke imani kwa watu, weka imani kwa Mungu. Hicho alichokupa ndiye aliyekupa. Yeye akirudisha, wewe na uhakika mwanaume atarudi, mke atarudi, kaka atarudi, mdogo mtu atarudi, bosi atakupigia simu, mume wako atapigiwa simu. Kuna watu watatu waume zao watapigiwa simu, kaka zao watapigiwa simu. Angalia, naona wanawake watatu, kuna simu inakuja. Hapo, hapo, hapo. Kuna simu inakuja. Sema ya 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 ya.
Inakuja.
Kuna jambo litatokea. Kuna kitu kitatokea. Kwa hiyo Ayubu anasema unachotegemea, kama ni bosi anageuka na kuwa mwiba. Anang'oa tegemeo lako, anang'oa tumaini lako. Yule uliyemtegemea anageuka. Aishivyo Bwana, unachokibeba sio kidogo na sio kitu cha ovyo ovyo. Hicho unachokibeba, nang'arisha leo sura yako, nang'arisha
mikono yako. Hata kwenu wakikukataa, kuna mtu atainuliwa, atasema Raheli apewe nyumba, Raheli apewe mtaji, Raheli asaidike kwa 1 2 3. Angalia mtu amekaa pe, inakuja na nasikia upako unaofunika watu baadhi.
Kuna watu leo nitawapanda katika jina la Yesu
kwenye chemchemu ya uzima. Biashara yako itachipuka, afya yako itachipuka, ndoa yako itachipuka. Ndio wametangaza unadaiwa, lakini ni ya muda tu. Wametangaza utafia kwenye hiyo boma, hautafia, unabeba hatima kubwa. Nataka nitangaza hatima yake itazuiliwa. Hatima yake itazuiliwa. Hatima ya biashara itachipuka. Oh, mchawi atakufa, atakufa kabla mwaka hujaisha. Wanafiki watakufa kabla mwaka hujaisha.